Bodaboda hawa walikuwa na wakati mgumu kupita hapa, kwani barabara imegeuza kuwa shamba. Wakazi wanasema kwamba mara ya mwisho barabara hii kukarabatiwa ilikuwa zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Tangu tu nikuwe mkubwa sijaiona ikilimwa, na tuko na two counties hapa, tuko na Busia upande ile na upande huu ni Bungoma, lakini watu wa Busia ama kaunti ya Busia inalima inafika hapa kwa taraja, na hapa sisi wakilima hapa kutoka Miyanga hadi hapa ichailimwa hata siku moja.
Hapa ndio mpaka, lakini ukitoka Bungoma ukiingia Busia ndio utakuwa safe. Hapo barabara inapitika, lakini ukitoka Busia ukiingia Bungoma unaanza kupata shida.
Lakini tunahitaji msaada ya greda ikuje itengenezee mahali ambapo tunaweza anzia kupitia, au vipi wenzangu?
Wafanyabiashara eneo hili wanalalamikia kadiri ya hasara kubwa mno, kwani wanategemea vyakula kutoka kaunti jirani ya Busia, lakini kwa sasa barabara yenyewe haipitiki.
Sisi kama viongozi wa bodaboda hatutaendelea kuona hawa watu wetu wakianguka na wateja. Hii barabara iko katika hali mbaya, nyinyi wenyewe mkipiga picha mnaiona. Hatutaki kuona barabara inaendelea kukaa hivyo, ili hali tunatoa ushuru. Leo kama siku ya soko au watu wanakusanya ushuru.
Wateja wangu tulianguka pale, nikapata watu wakanisaidia, na ile mteja mpaka saa yako hospitali.
Hata alivunjika mguu.
Sasa mimi sasa hapa wabunge wetu wako wapi? Ama ugatuzi ni nini? Kwa sababu ugatuzi ilikuja kusaidia mwananchi kama sisi wenye tuko chini.
Wenyeji sasa wanatishia kufanya maandamano na kukoma kulipia ada za kaunti, kwani wengi wao wamepata majeraha baada ya kupata ajali kwa utelezi wa barabara hiyo.
Kama sisi tutaendelea kukaa katika hali tukikaa hali kama hii, sisi tutasimamisha ushuru Miyanga, hawatakusanya ushuru, na kama wataendelea kukusanya ushuru watutengenezee barabara. Na kama hakuna ikiwa hakuna kutengeneza, tafadhali sisi tutapanga maandamano ya amani. Leo hatujapanga maandamano, tutapanga maandamano ya amani na tusimamishe ushuru Miyanga haitolewi.
Barabara hii inaunganisha kaunti hizi mbili, na kwa sasa wakazi wanalalamikia kwani barabara yenyewe iko katika hali mbovu, na wanataka viongozi wa kaunti zote mbili, Busia na Bungoma, kuingilia kati kuhakikisha kwamba usafiri umerejelea kama kawaida. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.